Yeah, welcome back again to DNTV. My people, it's so sad kuona over 14 bodies zilikuwa zimezikwa in one mass grave, my people. So Kenyans, wenye hawajui vile nasema, my people, pale Kericho, my people, kumeweza kupatikana a mass grave. Kuna watu wawili walikuwa wamepatiwa kazi waende wachimbe hizo ma mass grave pale hivyo, ma graves pale hivyo Kericho. Sijui kunaitangwa ni Kericho Mass Grave Center ama kunaitangwa wapi, my people. And so after wamepika hapo, my people, wamechimbua chimbua wakapata some bodies zimewekwa ndani ya paper bag, the black paper bags, my people, kama pale Kware Massacre, my people. Kama mnakumbuka vizuri, the Kware Massacre, my people, tuliweza kupata the bodies zilikuwa zimewekwa in black paper bags, my people, lakini hakuna justice ishaifanyika hadi wa leo, my people. Huyo mtu ambaye ati kulisemekana sijui alikuwa anaitwa ni Didmus Botosi ama alikuwa anaitwaje, my people, sikumbuki vizuri. That guy aliendanga pale hivyo, my people, kwa prison akapotea hadi ya kwenda kwa koti, my people, ili aweze tujue ni yeye, ili aweze yani kusentensiwa, tujue ama ako guilty, my people, ama ako innocent, my people. Kulisemekana hivi hivi ati ameenda kwa police station amepotea, my people, na kutoka hiyo wakati hatujai sikia fununu yake, my people. The DCI hawajawahi mtafuta, my people, mambo ilimalizika. So Kenyans, Maverick Aoko pale hivyo social media X platform, my people, ameweza kusema that Cheruiyot, Senator Cheruiyot, my people, ni yeye ako behind this all Kericho massacre, my people. Sijui kama ni ukweli ama ni fununu za Maverick Aoko, my people, lakini before we continue, let's check this video vile hao watu walikuwa wanasema huko hivyo Kericho, my people. So hatujui Maverick Aoko anasemanga nini, my people. Juu this lady anatoanga information zake mahali ambapo, my people, hadi nyinyi hamwezi fikia, because kama mnakumbuka vizuri wakati wa Raila Amolo Odinga, my people, Maverick Aoko ni yeye tu alikuja na fununu za ati Raila Amolo Odinga ameweza kutuacha, my people, na nyinyi mkaanza kusema ati yo ni wazimu za Maverick Aoko. And so today ameweza kusema that Governor Senator Cheruiyot ni yeye behind the Kericho massacre, my people. Hatujui kama ni ukweli ama ni uongo, my people. Not my words, my people, it's the words of Maverick Aoko. Mkitaka kumuuliza enda muulize huko, mimi nawapatianga tu updates vile manzee kuko, au sio? Yeah, let's check this video of Kericho, my people. Subscribe, hit the notification button, like this video, my people, mjue vile gava iko na bado 2027, au sio? 2027 mambo itakuwa imechemka, my people. Let's check this video before we continue.
Okay, kwa majina naitwa Munga Naftali, Sauti ya Wananchi, humanitarian activist. What's really happening is amazing, it's not even amazing and making us to be shocked in Kericho County. What we require to say that, okay, if the bodies are there to be buried, there must be what we call going to collect the letters from somewhere so that we can come and get acknowledgement on how to come and bury the bodies in the Kericho County. Our cemetery is not meant for that. We have what we call the people who are taking care, caretakers of the undertakers and caretakers who are supposed to be there, giving instruction on what is supposed to be done. And if it's not there, why are people coming here and dumping about, I was given about 14 or 12 bodies at the same place. Hii sio ite mass burial. Mass burial tunaambiwaga kwamba kuna watu 14 ambao wako katika mochari wanafaa wazikwe na watu wanajua na wanapatiwa notification na hatujui. Why do we need to kill people and then misplacing their people, their families, and then bringing the bodies to unknown places? We want to know who is doing this and why, and what is supposed to be done. Why are we doing this for the people who are supposed to be living? Why are we doing this for the taxpayers who are really ready to pay taxes? And why are we doing this for somebody who is ready to do the right thing that is supposed to be done by that person? Why are we doing this to the person who is supposed to be given the right to live? Because the constitution says that we need to live in this country. We don't need to die. Why are we killing the taxpayers? The taxpayer are there. We require what we call people who are going to make sense and making the country happy. Why do we want to go somewhere where we cannot go? We want to take the country whereby we're making the people be living in a better place. Katika katiba nchi yetu inasema na tujenge taifa letu, na tujenge taifa letu kwa maneno na maneno ambayo inafanyika katika nchi. Na hii kama hii for example imekuja Kericho County.